Sumbuka, tunajua kuna watu walio na roho wa Mungu ndani yao. Kama ungali natoa kwa sababu ya kukazwa, mwana nielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kusukumwa ni kwa sababu bado roho wa Mungu hajakaa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata niongee mtu wa tatu ili niingie katika andiko ya leo. Huyu mtu ni Yusufu. Nilikuwa naongea jana, nasema Yusufu ana ndoto mbili aliyoota, lakini hii ndoto mbili ilikuwa na maana moja. Ndoto ya kwanza aliota miganda. Walikuwa shambani wanakata mpunga. Baadaye kila mtu alifunga mganda wake. Lakini cha ajabu Biblia inasema hataona mganda wake unaondoka, unasimama kati, na miganda 11 inaozunguka mganda wake na ikainama. Haleluya.
Amen.
Moja kwa moja Yusufu alikuwa anaongea, lakini Yusufu hakuwa anajua tafsiri ya ndoto anaoota.
Mhm.
Niliongea jana nasema ndoto zako zinaweza chukua ujumbe au taarifa ya maisha yako halisi, lakini mtu ambaye utakayemweleza ni nani? Maana ukimwambia mtu asiye sahihi, moja kwa moja ameharibu mfumo mzima wa ndoto zako. Ndio maana ndoto haizielezwi kila mtu, lakini kuna watu special wa kueleza ndoto zako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alipoambia ndugu zake, Biblia inasema ndugu zake wakazidi kumchukia. Maana yake ni kwamba chuki haikuanzia wakati aliota, lakini chuki ilianza kabla hajaota. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna vitu vingine vinaweza kukutokea katika maisha yako, si kwa sababu ya mtu amekupenda, lakini vingine vinafanyika katika tendo la kinabii. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, baba yake Yusufu, yani Yakobo, alimshonea vazi la rangi ngapi? 12, sawa sawa na hesabu ya wana wa Israeli. Haleluya. Maana yake ni kwamba moja kwa moja Yusufu alikuwa ameshapewa utawala wa kutawala ndugu zake, na huku bado alikuwa bado hajaota ndoto. Haleluya.
Amen.
Kilichomfanya Yakobo amshonee ili vazi ni kwa sababu gani? Kwa sababu Yusufu alikuwa katika moyo wa baba yake. Nataka niongee na mtu mmoja jioni ya leo. Kuna baraka hautaipata kwa sababu umetoa. Kuna baraka hautaipata kwa sababu unakuja kanisani. Lakini kuna baraka utakaoipata kwa sababu unakaa katika moyo wa baba yako wa kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine wanaingia kanisani lakini anasema mimi sijali, hata kama baba anijali, na basi mimi namwendea yeye, mimi namwendea Mungu peke yake. Haukuji kwa sababu ya Mungu, unakuja kwa sababu kuna mtu aliyetangulia. Mara nyingi mimi naongea nasema Mungu bila mtu, Mungu hayuko. Na mtu bila Mungu, mtu hayuko. Haleluya.
Amen.
Mungu alikuwa na uwezo wa kutoa Israeli Misri na kuwaleta Kanaani, lakini kilichomshinda Mungu ni nini? Hakuwa na mtu. Lazima atafute mtu atakayeenda pahali pa Mungu. Ndiyo maana Musa hakwenda mtu, lakini Musa alienda kama Mungu.
Amen.
Mungu akamwambia Musa, wewe nakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao na Haruni kuwa nabii wako. Haleluya. Mungu alijua kama nikienda mimi kama mimi hawatanielewa na Farao hawezi nielewa na hawezi nikubalia, lakini Mungu, mtu akienda atakubali tu. Haleluya.
Farao wakati mwingine mimi namuelewa. Farao anamuuliza Musa, Mungu ni nani? Hata nimsikie. Haleluya.
Amen.
Haikuwa mtu wa ajabu, haikuwa mtu wa kawaida. Anauliza Mungu ni nani? Hata mimi nimsikie. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu, lazima amuoneshe yeye ni nani. Kuanzia tarehe ya leo, kila mahali utakapofika, Mungu wa baba yako aonekane pale. Kila mahali utakaposimama, Mungu wa madhabahu ya uso wa Kristo ajulikane pale. Kila mahali utakapoonekana, watu wanapokuona wamuone Mungu.
Yes.
Daudi akumwagiza baba yake, nimeenda kupigana vita. Wakati ninaposoma ile andiko, kuna mambo ambayo imenibariki sana. Biblia inasema Yese akamwambia Daudi,